Watanzania wamehusiwa kuzingatia mwongozo wa ukati na kati na kuwaweka watu pamoja katika siku chache zilizobaki kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumapili ya wiki hii, lengo likiwa ni kudumisha amani, utulivu na mshikamano wa taifa. Wasia huo umetolewa mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la kidini lililoandaliwa na kituo cha Kiislamu cha Kimisri kilichopo Chang'ombe na kuhudhuriwa na mashehe mbalimbali mashuhuri, maimamu na wanazuoni wa dini ya Kiislamu. Aidha, katika kongamano hilo ilisisitizwa haja na umuhimu wa binadamu kuungana na kuwa kitu kimoja na kuacha kutengana, ambapo pia ilifafanuliwa umuhimu wa neema ya amani na utulivu katika nchi.
Njia ya kati na kati kwa mafuhumu mazuri kwenye Kiswahili ni wewe na mwenzako, yeye ana uoni wake aliyeuona, ima yeye mwenyewe au ni mukallidi wa huyo anayemfuata huko, na wewe nawe una njia yako unayoiona, umemkalidi mtu unayemfuata huko. Sasa nyinyi wawili nyinyi lazima kuwa kuna vitu vinavyokuunganisheni. Yeye unamwacha katika maoni yake na anapofuata, na wewe una maoni yako na unapofuata, lakini kuna kitu kinakuunganisheni hapa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.